Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya macho makali ya waasi wa M23 walioko kwenye vilima vinavyozunguka mji wa Rubaya. Safu ya wanaume waliovaa buti za mpira hubeba magunia mazito yaliyojaa mawe yaliyosagwa wakipita kwenye njia nyembamba zilizokatwa kwenye miteremko ya milima. Wachimbaji hao wanabeba madini ya coltan, moja ya rasilimali muhimu kwa teknolojia ya kisasa. Madini hayo husafirishwa kwa pikipiki na kisha kupelekwa maelfu ya kilomita hadi Asia ambako huchakatwa kuwa tantalamu, chuma kinachostahimili joto na kinachouzwa kwa zaidi ya dola 300 kwa kilo. Tantalamu hutumika sana katika utengenezaji wa simu janja, kompyuta, vifaa vya anga na mitambo ya gesi. Rubaya huzalisha takriban asilimia 15 ya koltani duniani, yote ikichimbwa kwa mikono na wakazi masikini wanaolipwa dola chache kwa siku. Udhibiti wa mgodi huu ni zawadi kubwa zaidi katika mgogoro wa muda mrefu mashariki mwa DRC. Eneo hili lililotekwa mwezi Aprili 2024 na waasi wa M23, kundi ambalo Umoja wa Mataifa unasema limekuwa likitumia utajiri wa Rubaya kufadhili uasi wao kwa msaada wa serikali ya jirani ya Rwanda. Eneo hili lililotekwa mwezi Aprili 2024 na waasi wa M23, kundi ambalo Umoja wa Mataifa unasema limekuwa likitumia utajiri wa Rubaya kufadhili uasi wao kwa msaada wa serikali ya jirani ya Rwanda. Waasi hao wenye silaha nzito ambao wanasema lengo lao ni kuiondoa madarakani serikali ya Kinshasa na kulinda Watusi wa Kongo, wamenyakua pia maeneo mengine yenye utajiri mkubwa wa madini mwaka huu. Mataifa na wachambuzi wanaangalia kwa makini hatua ya M23 na serikali ya DRC ambao zimekubaliana kusaini mkataba wa amani huko Doha, Qatar, huku Marekani ikisimamia mazungumzo ya upatanishi kati ya Kongo na Rwanda na wamesaini tayari ikiahidi uwekezaji wa mabilioni ya dola endapo mapigano yatakoma. Wizara ya Fedha ya Marekani iliweka vikwazo dhidi ya wahusika wengine wanaodaiwa kujihusisha na biashara haramu ya madini nchini Kongo, wakiwemo wanamgambo wa Parecof wanaoegemea upande wa serikali ambao Marekani inasema walidhibiti mgodi wa Rubaya kuanzia 2022 hadi mapema 2024 kabla ya M23 kuuteka. Marekani haikuiongeza M23 kwenye orodha ya vikwazo vipya, ikisema kundi hilo tayari limewekewa vikwazo tangu 2013 kwa kuchochea migogoro. Jason Stearns, mtaalamu wa masuala ya Kongo na mchunguzi wa zamani wa UN, alisema kushindwa kwa Marekani kuongeza M23 kwenye orodha hiyo ni jambo la kushangaza, akitafsiri huenda ni hatua ya kulinda mchakato wa mazungumzo ya Doha. Mzozo wa sasa una mizizi katika mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994 ambapo takriban Watusi milioni 1 waliuawa na wanamgambo wa Kihutu. Serikali ya Rwanda imekanusha mara kwa mara kuhusika na biashara haramu ya coltan kutoka Kongo au kuunga mkono M23, ikisema inalinda maslahi ya kiusalama dhidi ya makundi ya Kihutu yanayodaiwa kutishia Watusi mashariki mwa Kongo. Ripoti ya Umoja wa Mataifa Julai 3 ilibaini kuwa kufikia Aprili mwaka huu Rwanda ilikuwa imepeleka wanajeshi 1000 hadi 1500 ndani ya maeneo yanayodhibitiwa na waasi. Kwa sasa M23 inadhibiti miji mikuu miwili ya Goma na Bukavu kwenye mpaka na Rwanda. Wachunguzi wa UN wanasema kupitia miji hii madini ya Kongo husafirishwa usiku kwa maroli hadi Rwanda ambapo huchanganywa na koltani ya Rwanda ili kuficha asili yake kabla ya kuuzwa nje. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya Disemba ilibainisha kuwa baada ya M23 kuteka Rubaya, waliunda utawala sambamba unaosimamia uchimbaji, biashara, usafirishaji na ushuru wa madini. Machi mwaka huu, waandishi wa Reuters walipotembelea Rubaya, maafisa wa M23 walisema wanatoza ushuru wa asilimia 15 kwa wauzaji wa madini kulingana na thamani ya coltan wanayonunua kutoka kwa wachimbaji wadogo. Kiasi cha mapato kutokana na ushuru huo kinafikia takriban dola 800,000 kwa mwezi, kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.